Tunashukuru UNICEF mmehusika moja kwa moja kuhakikisha mradi huu unatokea. Kazi yenu ni nzuri na sisi kama mkoa tunaithamini sana. Asanteni sana, tuwape maua yao. Katika kukabiliana na vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga, mkoa wa Dodoma unaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuimarisha huduma za kina mama wajawazito katika kliniki za ujauzito, ikiwemo pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa vipimo muhimu na dawa za madini chuma kwa kipindi chote cha ujauzito. Pia kuimarisha huduma ya rufaa ikiwa ni pamoja na kutekeleza afua ya usafiri wa haraka na dharura kwa kutumia magari ya watu binafsi ili kuongeza nguvu katika magari ya wagonjwa ni ambulance yaliyo katika mpango wa M-Mama Program. Huduma hii ilianza mwaka 2022 baada ya kuzinduliwa kitaifa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, niendelee kutoa shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa shirika la KOICA na nchi ya Korea, lakini pia shirika linalohudumia watoto UNICEF kwa namna ambavyo wanaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha huduma za afya, hususan mikakati ya kuendelea kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga katika mkoa na nchi yetu kwa ujumla. Aidha, nielekeze viongozi wa halmashauri kuendelea kusimamia na kutunza miundombinu, majengo na vifaa tiba katika kituo hiki na vituo vingine pia ili kufikia lengo lililokusudiwa la utoaji huduma bora kwa wananchi wetu. Mkoa wa Dodoma tutaendelea kutoa ushirikiano kwa kadri inavyohitajika ili kuhakikisha huduma ya afya ya uzazi na mtoto zinaimarika mkoani, ikiwemo kuleta watumishi kama ambavyo tumewahakikishia. Kituo hiki kimeanza huduma kwa sababu tumejua baada ya ujenzi kukamilika mnaitamani kuona watu wakihudumiwa hapa. Sisi tunajisema kuwa kama serikali huo ni wajibu wetu na tutaendelea kufanya. Lakini pia kuhakikisha dawa zinapatikana. Kwa mkoa wa Dodoma sasa hivi upatikanaji wa dawa ni 90% mpaka 95%. Tumeimarika na tutaendelea kuimarika pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika. Niwaendelee kuwakaribisha tena na kuwaalika sana mkoa wa Dodoma kuendelea kushirikiana na sisi ili kufikisha huduma bora kwa wananchi wetu, na sio katika sekta ya afya tu bali pia katika sekta nyingine.